Yes, bwana, back again katika Daily Dose ya kila siku ya habari za burudani ambazo nazipakaza Mr. Update wako kila siku ambaye inasomeka kama Codex Stylish, mnyama mkali ambao umenikabidhi jukumu la kuhakikisha kila siku na kulisha ile dozi ya burudani, yani ili mradi tu usikose habari za entertainment zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Bwana, kwa heshima kubwa ya kipaza cha Umoja TV, tunashukuru shule ya Patrick Mission ambao ndio udhamini mkubwa wanaotupa mashavu mpaka unaniona hapo Mnyamwezi na ng'aa mbele ya kioo chako cha simu yako ama kifaa chochote tutumia kuniangalia. Ni Patrick Mission, shule ambayo inapatikana Madale Mivumoni, inakutangazia nafasi za kujiunga pale bana. Elimu ni nzuri, vitu viko vizuri na inashika namba za juu, yaani ukitegereka matokeo yake haijai kufanya vibaya bana. Bana, leo katika Daily Dose ya burudani nimekuandalia story kuhusu Muna Love. Bana, kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri ya peji ya Muna Love, hapo kati alikuwa anaonyesha kama mtu fulani ameokoka hivi, anaposti mambo fulani ya kidini ya Kikristo na akadai kwamba kwa sasa hivi ameamua kuokoka baada ya kile kisanga kilichomkuta cha mwanae Patrick kufariki. Basi akaamua kuokoka kwa sababu alikuwa anasema kwamba mwanae kila siku alikuwa anamuomba mama, itabidi sasa uokoke, inatosha mama, inabidi uokoke. Baada ya mwanae kufariki sasa akaamua kumwenzi kwa staili hiyo, tukawa tunamuona makanisa mbalimbali kwa wachungaji, ujumbe nyingi za kimungu. Basi bana, punde si punde, jana kupitia ukurasa wake Instagram akatangaza kusimama kutumia ukurasa wa Instagram. Na hiyo sio jambo geni bana, mtazamaji wa Umoja TV, tayari kuna wasanii wengi walishatangazaga kitu kama hiyo, sio kibongo bongo tu, hata mbele mambele kuna wasanii wengi walishatangazaga kustaafu kutumia Instagram. Lakini sasa yeye bana, baada ya kustaafu hizo kusema hivyo, comment za wanazengo zikaja nyingi sana kwamba unastaafu Instagram kwa sababu unaolewa. Ehe, sasa Mwijaku jana kupitia page yake ya Instagram alituzulishia wanazengo ya kwamba Muna Love amepata mume na anaolewa. Sasa huyo mume ni nani? Endelea kukaa nasi hapo Umoja TV kwa sababu Mr. Update wako ni Tasakura, nipate kumfahamu huyo jamaa ni nani bana anayemwoa Muna Love mpaka mama kubadili dini. Kama tunavyojua Muna alistick katika Ukristo na akawa serious sana. Ghafla punde si punde bana anabadili dini. Mimi sijui bana, mambo ya Valentine hayo. Wengine wanaachana, wengine wanaolewa, wengine wanavutana, basi na vitu kama hiyo. Unajua bana, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Sio tu kubadili dini, unaweza ukafanya kitu ambacho yani cha ajabu, ili mradi tu usimkose unayempenda. Yes bwana, hiyo ni kuhusu Muna Love. Lakini story ya pili leo nimekuandalia story kuhusu na mwanadada Vanessa Mdee. Je, kama tayari tunavyofahamu kwamba Vanessa Mdee anatamba katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, kwa kuwa sasa hivi yuko na mtu mpya bwana, anatoka na bwana Rotimi. Ni jamaa fulani hivi mwenye asili ya Kinigeria, lakini anaishi mbele. Kazi zake zote anazifanya Marekani, na anaigiza series ya Power ambayo inaandaliwa na 50 Cent. Kwa jamaa ni icon mkubwa sana duniani hapa, ndo anayetoka na Vanessa Mdee. Na tayari niisha kukwambia hiki kitu mwana mmoja, kama unakumbuka. Vanessa Mdee kutoka na Rotimi, ili jambo litampa deals nyingi sana hapa duniani, kwa sababu atakuwa sasa amekwenda viral, watu wengi watakuwa wanamuona kazi zake na watu wengi wana pay attention na yeye bana. Sasa kwa hicho nilichokuambia, matunda yake sasa unaanza kuyaona mwana umoja. Vanessa Mdee amekula dili ya sabuni moja inaitwa Dolphin inayotengenezwa hapa hapa Bongo. Amelamba dili hilo na inaonekana ni mkwanja mrefu sana ameulamba dada yetu hapo. Iko hivyo yani. Yaani inaonekana kabisa mawe ni mengi kwa sababu Vanessa sasa hivi ni icon mkubwa, sio tena mdogo mdogo wa kumchukulia masiala masihara. Yep. Na Rotimi kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio alikuwa mtu wa kwanza kutu inform, aliposti kwa kumpongeza na akamwandikia pale "I'm proud of you", vitu hizo. Yes, bwana, hii ni Daily Dose.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.